Ni maandamano ya kitaaluma katika mahafali ya 16 duru ya pili ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Hizi ni nyakati za furaha kwa wahitimu baada ya safari ya miaka mitatu, wengine miaka miwili, hatimaye leo imefikia ukingoni. Huu ni mwendelezo wa kuwatunuku shahada zao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka kwenye taasisi zake ndaki pamoja na vyuo vishiriki. Kama ilivyo kawaida, katika sherehe hizi za mahafali, mlau ndiye kiungo muhimu katika kufungua sherehe za mahafali, na baada ya hapo shughuli nyingine zinaendelea. Katika mwendelezo wa matukio, ikafika zamu ya kusikia hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, ambaye pia ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye. Kati ya mambo ambayo aliyazungumza katika sherehe hizo ni namna ambavyo bodi imesimamia mafanikio makubwa ya chuo hicho.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bodi ya Usimamizi ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam imeendelea kutekeleza shughuli zake ikiwemo uratibu wa mahafali haya, na katika uhai wake wa miaka 18 sasa tangu kuanzisha kwake tarehe 22 Julai 2005, Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam kimeendelea kupata mafanikio makubwa. Mojawapo ya mafanikio hayo ni ongezeko la idadi ya programu za uzamili kama itakavyoainishwa hapo baadaye na kaimu rasi wa chuo hiki Profesa Stephen Oswald Maluka. Aidha, chuo kimeendelea kufanya vizuri katika nyanja za utafiti, ubadilishanaji maarifa, huduma za jamii na miundombinu.
Baada ya hapo, kaimu rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, Profesa Stephen Maluka, kupitia hotuba yake akaendelea kuibua mafanikio makubwa ya chuo hicho.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kimeendelea kutenga fedha kutokana na mapato yake ya ndani kwa ajili ya kufanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia na ujifunzaji. Katika mwaka huu wa fedha, chuo kimeendelea kufanya ukarabati mkubwa wa majengo na miundombinu mbalimbali ya chuo. Vilevile chuo kimeendelea na hatua ya tatu ya ujenzi wa madarasa na ofisi kwa ajili ya shule zetu za mazoezi. Katika mwaka huu madarasa mawili yamekamilika na jengo hili la ghorofa limekamilika na sasa linatumika. Pia tumetekeleza awamu ya pili ya ujenzi wa jengo la maabara katika shule zetu za sekondari za mazoezi. Katika awamu hii jengo limefikia hatua ya kuweza kutumika tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Madarasa na maabara vinaongeza uwezo wa chuo chetu kudahili wanafunzi wengi katika shule zetu za mazoezi na hatimaye pia kuongeza mapato ya chuo chetu.
Ushairi nao umekuwa sehemu ya kuchagiza mahafali haya.
Tafiti kila namna, DUCE hapa ndipo pake, hufanyika kwa mapana, taifa letu livuke. Hakuna wa kufanana na DUCE kwa zao lake. DUCE kwa ubora wake, mfano wake hakuna.
Kisha naibu rasi wa chuo hicho akamkaribisha mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, kuwatunuku shahada wahitimu hao, ambapo kati ya wahitimu hao mwanafunzi anayefahamika kwa jina la Sadi Hamisi akatajwa kuwa mwanafunzi bora zaidi aliyeweza kupata ufaulu wa daraja la juu kwa kupata wakia wa 4.9 kati ya 5.0. Napo Mlimani Televisheni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikapata nafasi ya kumuuliza kijana huyo kuhusu siri ya mafanikio ya kupata ufaulu mkubwa na kuwa mwanafunzi bora zaidi ya wote katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka wa masomo 2022-2023.
To be honest, nina furaha sana. Yeah, nina furaha sana kwa sababu what I wanted the most hatimaye kimetokea.
Kamati ya maandalizi tafadhali.
I've been dreaming to be the best student. Kwa hiyo nilichokuwa mimi ninachokifanya ni it's all about efforts. Ukiuliza kwamba mnamfahamu Sadi, nilikuwa almost 24/7, okay, I'm exaggerating. Most of the time nilikuwa niko hapa DUCE kwenye vimbweta twa discuss. Kwa muda mwingi sana mimi wa hii miaka mitatu, I mean kuanzia first year mpaka third year, nimeutumia sana kwenye masuala ya kudiscuss. Kwa hiyo matarajio yangu mimi sasa hivi ni kusoma na kufanya vizuri na kugraduate katika master yangu, kwa sababu ninachukua Master of Science with Education.
Asanteni sana. Huu ni mwisho wa mahafali ya 16 Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
So matarajio yangu ni kuwa the best in science na kudevelop different skills, especially research skills, ili kuweza ku enhance knowledge to learners na ku serve the public at large.
Mungu awabariki sana. Ruben Ndiko almaarufu kama MC Ndiko, nilikuwa pamoja na mwenzangu Daniel Kibiga huko ndani kutoka mwanzo mpaka hapo baadaye. Asanteni sana. Mungu awabariki. See you some other.
Yeah, that's all.
Mahafali hayo yalimalizika na neno fupi kutoka kwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete.
Nawatakia kila
La heri maishani. Lakini pongezi maalum tunazitoa kwa Sadi mwaka huu katika mzunguko wa graduation katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam main campus, yani Julius Nyerere campus, DUCE, yeye ndio mwanafunzi aliyefaulu kuliko wengine wote. Kwa hiyo tunapongeza sana na nafurahi kwamba ameshaanza masomo yake ya masters. Kila la heri, kama alivyosema Ras, wengi mnakaribishwa kwa ajili ya masters ili na kwenye kazi yenu ualimu sifa yake kubwa zaidi ni kujiendeleza kielimu.
Katika mahafali hayo idadi ya wanafunzi waliohitimu ni 1835 huku wanawake wakiwa 944 na wanaume 891. Kutoka katika Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, Pasco Jishuli, Mlimani TV, elimu kwanza.